Habari za wakati mwingine tena, mwana SnS popote pale ulipo, karibu katika makala 360. Jina langu ni Frederick Bundala Skywalker. Mwandishi wa makala hii ni Frank Lachman. Fikiria kuhusu LeBron James. Anachukuliwa na wengi kuwa mchezaji bora zaidi wa mpira wa kikapu wa wakati wote. Lakini je, kwa kawaida unafikiri kwamba amepata sifa hiyo kwa kutazama tu wachezaji wenzake wakicheza uwanjani? Hapana, hakufanya hivyo. Aliweka jitihada na malengo. Alifanya mazoezi ya kutosha. Alijifunza na kudribble mpira na kulenga ili kuwa mzuri zaidi katika fani yake. Kiufupi, LeBron amekuwa na uwezo mkubwa katika ligi ya mpira wa kikapu ya Marekani NBA tangu mapema kabisa alipoanza kucheza ndani ya ligi hiyo mwaka 2003. Tangu hapo amepata tuzo nyingi, sifa na ubingwa katika maisha yake ya miaka 20 katika mchezo huo, akikipiga katika timu kubwa Cleveland Cavaliers mwaka 2003 hadi 2010, Miami Heat 2010 hadi 2018. LeBron akarudi tena Cleveland 2014 hadi 2018, kisha akaitumikia Los Angeles Lakers 2018 hadi sasa. LeBron James, mtoto kutoka mitaa ya Akron, Ohio, hadi kwenye mng'aro na umaridadi wa viwanja vya ligi ya NBA si jambo dogo kabisa. Walakini nyuma ya kazi nzuri ya LeBron James kuna mengi ambayo yamejificha, na kwa kiasi kikubwa kwa LeBron hayakuwa marahisi kuyabeba toka ukuaji wake hadi hapa alipo. Katika makala haya tunaangazia maisha ya mchezaji huyu ambaye amepitia changamoto kubwa katika maisha yake. Amekuwa bila baba karibu yake, maisha yake yote hajawahi hata kumwona. Imefika wakati sasa naye amekata tamaa ya kumtafuta baba yake ambaye alikuwa na rekodi nyingi za kesi za wizi na uhalifu. Inasikitisha sana. Pamoja na yote haya, LeBron ambaye alikuwa kwa malezi ya mama yake peke yake katika mazingira magumu sana ya umaskini, amekuja kuwa moja ya wachezaji kikapu wenye majina na mafanikio makubwa sana. Mafanikio yake, athari zake chanya kwa utamaduni na jamii ya vijana wachanga katika duru ya mpira wa kikapu, na urithi wake kama mmoja ya wachezaji wakubwa zaidi wa kikapu wa wakati wote haupimiki. Tega sikio kusikia mengi ya kusisimua kuhusu LeBron James. Kwa majina yake kamili, LeBron Raymond James alizaliwa siku ya tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 1984 huko Akron, Ohio, Marekani. Alizaliwa na mama yake Gloria Mary James, Gloria akiwa na umri wa miaka 16 tu kwa wakati huo, na baba yake Anton McClelland ambaye aliripotiwa kuwa ndiye alikuwa mpenzi wa Gloria. Kwa wakati huo Anton alikuwa na rekodi nyingi za uhalifu. Alipogundua kuwa amempa mimba Gloria, alimwacha na kumtelekeza. Anthony alitokomea kusikojulikana na kukimbia majukumu. Kitendo hiki kilimwacha Gloria kukabiliana na changamoto ya kulea mimba peke yake, na hata baada ya kujifungua alijikuta akimlea mtoto LeBron peke yake akiwa katika maisha magumu sana. Kama mtoto aliyezaliwa katika mazingira magumu ya kutelekezwa na mzazi mmoja, LeBron James hakuwahi kuwa na baba wa kumtazama. Hakuwahi kupata upendo wa baba kabisa. Anthony aliripotiwa kuwa na rekodi kubwa ya uhalifu toka miaka 80 na kuendelea. Aliwekwa kizuizini mwaka 2002 kwa tuhuma za wizi na uhalifu. Kisha mara kwa mara aliingia na kutoka gerezani kwa makosa madogo madogo. Baba huyu pia aliripotiwa kumpa mimba mwanamke mwingine ambaye hatimaye mwanamke huyu alimzaa kaka wa kambo wa LeBron James ambaye alijulikana kwa jina la Aaron McClelland Gamble. Anthony kwa mara nyingine aliishia kumwacha mwanamke huyo na mwanawe wa pili na kutokomea kusikojulikana. Kwa Gloria kumlea LeBron James na kuhudumia mahitaji yake mwenyewe katika vitongoji vya Sidia vya Akron ilikuwa ni kama kupanda bila kutayarishwa kwenye kilele cha mlima Everest. Kwa kweli haikuwa rahisi kwa mama huyu ambaye alikuwa bado binti mdogo, ingawa hapo baadaye alimkabidhi mwanaye, yani fostering, katika kituo cha kulea na kulinda watoto cha Child Protective Services. Hii ikawa ahueni kwa mama huyu.
Ilikuwa ni jambo jema kuliko kumwacha mwanaye akiteseka na mwishowe pengine kujiingiza katika magenge hatarishi ya mtaani. Akiwa katika malezi ya watu wengine na akiwa bado mdogo sana, mwaka 1993, LeBron James alikutana na Bruce Kelker ambaye alikuwa akikusanya pamoja timu ya soka ya vijana. Kelker alimchukua LeBron chini ya mwongozo wake. Mwishoni mwa mwaka huo, LeBron alikabidhishwa kwa malezi ya Frank Walker, mkufunzi wa mchezo wa football kwa vijana katika eneo la karibu na makazi ya Akron, Ohio. Frank Walker sio tu alimnunulia LeBron mpira wake wa kikapu wa kwanza, lakini pia alimpa mafunzo yake ya mapema na kumkaribisha kuishi katika familia yake binafsi. Mama yake Gloria Mary James hakuacha kumsaidia na kumpenda mtoto wake wakati wote alipokuwa katika malezi ya watu wengine. LeBron alipofika grade 5 alikosa siku 82 darasani kati ya jumla ya siku 160 za shule kwa sababu ya uraibu na mapenzi makubwa ya mpira wa kikapu. Ni katika kipindi hiki LeBron James akiwa bado mikononi mwa Frank Walker, akiwa bado mtoto mdogo kabisa mwenye umri wa miaka 9, alikutana mapema na hatima yake. LeBron alipata uraibu chanya wa kuwa na mapenzi na mchezo wa mpira wa kikapu. Kwa hivyo alianzisha hatua kubwa za mapema kuelekea kujenga kazi yake ya mpira wa kikapu kwa kuchezea timu za daraja la vijana Northeast Ohio Shooting Stars. Akiwa ndani ya timu hiyo kwa kiasi kikubwa, alifurahia mafanikio katika ngazi ya ndani na kitaifa. Aliipa mafanikio makubwa timu yake ikiongozwa na yeye na marafiki zake Sean Cotton, Dru Joyce watatu na Will McGee. Combination hii uwanjani ilijipa jina la Fab Four na kuahidiana kwamba watahudhuria shule ya upili pamoja, yani high school. Walichagua kuhudhuria St. Vincent St. Mary High School, shule ya kibinafsi ya Kikatoliki yenye wanafunzi wengi weupe, yani wazungu, wakisoma hapo kuanzia mwaka 1999 hadi 2003. Katika kipindi chake akiwa high school, LeBron alitengeneza vichwa vya habari kwa ustadi wake wa ajabu. Alikuwa mzuri sana kiasi kwamba alioneshwa na kutajwa kwenye majarida maarufu ya michezo. LeBron akaiongoza timu yake ya kikapu ya high school St. Vincent St. Mary katika mashindano ya State Championship kwa kushinda mataji mara tatu, kitu kilichompelekea kutajwa kama Ohio's Mr. Basketball mara tatu mfululizo. Akiwa high school alizingatiwa sana na kutajwa kama mchezaji bora wa shule ya upili nchini, Best High School Player in the country. Jitihada hizi zilimfanya LeBron James kufikia umaarufu akiwa bado kijana mwenye umri mdogo kabisa. LeBron hakuhudhuria chuo kikuu. Badala yake aliruka moja kwa moja kutoka shule ya upili hadi kushiriki ligi kuu ya kikapu Marekani NBA na kuwa mteule wa kwanza katika rasimu ya NBA ya mwaka 2003, yani first pick in the 2003 NBA draft, akichaguliwa na Cleveland Cavaliers, timu yake ya nyumbani. Kwa rekodi yake ya kuvutia, haikushangaza kwamba Cleveland walihitaji saini ya LeBron ambaye alikuwa ni chipukizi mwenye nguvu na akaonekana kuwa nyongeza thamani kwa timu hiyo iliyokuwa ikisumbuka katika msimamo wa ligi kwa wakati huo. Katika mchezo wake wa kwanza akiwa Cleveland Cavaliers, LeBron James alitawala uwanja na wapinzani. Nyota huyo mchanga alishinda tuzo ya Rookie of the Year mwaka 2004 na haraka akajidhihirisha kuwa mmoja wa wachezaji bora kwenye ligi hiyo. LeBron alishinda ubingwa wake wa kwanza wa NBA mwaka 2012 kama mchezaji wa Miami Heat na akashinda mara ya pili tena akiwa na timu hiyo mwaka 2013. Akashinda ubingwa wa NBA akiwa na Cleveland Cavaliers mwaka 2016 na mwisho akishinda ubingwa mara nyingine tena akiwa na Los Angeles Lakers mwaka 2020. Zaidi ya hayo, ameshinda tuzo 4 za MVP na medali 2 za dhahabu za mashindano ya Olympic. Hizi ni tuzo kati ya nyingi. Mafanikio yake ni makubwa na ana kila kitu cha kujivunia. Mfano mzuri ni kwamba itakumbukwa Februari 7 ya mwaka huu, LeBron James alimpita Kareem Abdul-Jabbar na kushika nafasi ya kwanza kama kiongozi wa wafungaji bora wa muda wote wa NBA. James kwa sasa ana jumla ya pointi 38,652 na anaweza kuvuka hadi pointi 40,000 kwa urahisi katika misimu ijayo.
Hii ni kubwa sana kwa mchezaji huyu ambaye amestajabisha wapenzi wa mpira wa kikapu duniani kote. Hivi ni nani angefikiri kwamba mtoto kutoka Akron, Ohio, ambaye alikulia katika familia iliyovunjika ambayo haikuwa na maisha marahisi, ukizingatia ugumu wa maisha na kulelewa na mama pekee, nani angefikiri kwamba LeBron angefikia mafanikio alionayo leo? Alikuwa na mama asiye na mwenzi wa kumsaidia malezi. LeBron James anajua nini maana ya shida na kuhangaika. Mapambano utotoni ya LeBron ndiyo yalimsukuma kujitahidi na kutia juhudi zote ili kupata ukuu na kuwa bora zaidi awezavyo katika game ya mpira wa kikapu huko Marekani. Kama alivyosema mwenyewe katika post ya Instagram, aliandika maneno ya uchungu kuhusu baba yake, maneno ambayo yaliwaliza mashabiki wengi sana. Kwa uchungu, LeBron aliandika, "La, unajua nini baba? Sijawahi kukujua wewe na sijui wewe ni nani, ila kwa sababu yako ni sehemu ya sababu ya mimi kuwa hivi leo. Nguvu na jitihada nayochukua ni kwa kukutumia wewe. Kutokuwepo kwako ni sehemu ya sababu nilikuwa nayo na kuwa hivi nilivyo sasa. Ni sehemu ya sababu kwa nini nataka kuwa juu zaidi ya juhudi zangu. Unajua, nasema asante wakati wote. Ningeweza kusema kwa nini mimi na wewe kutokuwepo, lakini angalia nilichojitengenezea mwenyewe. Haya ni maneno ya uchungu ya moyoni yakiashiria maumivu makali ambayo LeBron amekuwa akiyapitia maisha yake yote. Kukua na kuona wenzako wakibebwa na kucheza na baba zao inaumiza. Imemuumiza LeBron na pengine itazidi kumtafuna mpaka mwisho. Ukuu wa LeBron James aliyeonekana kubarikiwa mapema sana kwa kipaji cha ajabu. Kama matokeo, swali la baba yake ni nani limekuwa mada isiyojulikana katika vyombo vya habari. Imekuwa ni siri pengine aijuae mama yake pekee. Kama yupo wazi kumtamkia mwanaye ili kumtoa sintofahamu zinazomsumbua, huo ni uamuzi wa mama. Kuna muda mwanaume mmoja aliishia kumshtaki mama yake Gloria kwa dola milioni 4 kudai cheo hicho kama baba wa LeBron James. Mwanaume huyu alijulikana kwa jina la Lester Bryce Stovell. Kazi yake alikuwa ni wakili na alijitokeza akidai kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mama yake LeBron James mwaka 1984. Stovell alifungua kesi yake na kumshtaki LeBron na mama yake kwa dola milioni 4. Stovell alianza kushinikiza kufanyiwa uchunguzi wa vinasaba DNA mwaka 2007. Alidai kuwa LeBron na mama yake walikuwa wameficha ukweli kwamba Stovell ndiye baba, hivyo wanastahili kumlipa. Stovell alidai kwamba alikutana na Gloria James alipokuwa na umri wa miaka 15. Alisema kuwa miezi 9 baadaye LeBron James alizaliwa. LeBron James alihitajika kufanya uchunguzi wa vinasaba. Alikubali na matokeo yakamtenga na kuonesha hakuna uwiano wowote wa Stovell kama babake. Baada ya ripoti ya matokeo hayo, Stovell aliendelea kubishana kwamba Gloria alidanganya na kubadilisha matokeo na kwamba yeye na LeBron walikuwa kwenye njama moja ya kugushi matokeo. Alidai hapo nyuma Gloria alikuwa amemjulisha kuwa yeye ndiye baba alipokuwa mjamzito na kumwambia alikusudia kumpa mtoto jina LeBron. Stovell alidai alimwambia Gloria, vema, kama yeye ni wangu, hakikisha anacheza mpira wa kikapu. Stovell alimwambia hakimu Gloria alimtishia kutomhusisha na maisha mwanawe na alifanya ulaghai wa matokeo ya vinasaba ili kuficha utambulisho wake kama babake LeBron James. Huku Stovell akiwa hana ushahidi, jaji hatimaye alitupilia mbali kesi yake ya madai ya dola milioni 4. Mwanaume huyo ambaye alidai kuwa ni baba wa LeBron alijikuta katika vichwa vya habari mara ya mwisho Agosti mwaka 2019 wakati mahakama kuu ya Marekani ilipomkamata ikazuia shughuli zake na kumfungia leseni ya wanasheria baada ya kupatikana na kesi ya ulaghai na kuiba pesa za mteja wake kimakusudi. Kwa upande mwingine, Aaron McClelland Gamble, mtoto wa Anton McClelland, anasemekana kuwa kaka wa kambo wa LeBron James. Hajawahi kuzungumza hadharani kuhusu hali yake ya uhusiano na LeBron James. Lakini ripoti zinadai Aaron alijaribu kuwasiliana na kaka yake wa kambo, lakini LeBron James hakuwahi kumjibu. Kwa kipindi kirefu, kwa miaka 30 sasa, LeBron James ametatizika na amekuwa na mawazo mengi akijaribu kujua wanafamilia na ndugu zake wengine. Pengine siri na majibu sahihi anayo mama, Na inaonekana LeBron hasumbuki tena kufuatilia jambo hili. Ingawa katika maisha ya LeBron upendo wa baba yake mzazi haukuwepo toka anazaliwa hadi hapo alipo. Hiyo haikumzuia yeye binafsi kuunda familia yenye upendo akiwa na mke wake kipenzi Savannah Brinson. LeBron amekataa kabisa kufuata nyayo za babake na kuwa baba asiyejali familia yake. Kiufupi, LeBron anaijali mno familia yake. Hicho kinamfanya kuwa mfano bora kwa wachezaji wenzake na mashabiki wengi ambao wanamsifia kila kukicha kwa kuonesha moyo mwema wa mapenzi ya dhati ya kuijali familia yake, mkewe na watoto. Akiwa high school, Savannah Brinson alipata ujauzito wa mtoto wao wa kwanza, wakampa jina la LeBron James Jr. mwaka 2004. Miaka mitatu baadaye, 2007, walipata mtoto mwingine wa kiume Bryce James, na mwaka 2014 baada ya ndoa walipata mtoto wao wa kike wa mwisho Zuri James. Mchezaji huyu anapenda maendeleo ya watu wengine na hivyo ameunda kambi nyingi za mpira wa kikapu ikiwa ni pamoja na LeBron James Skills Academy na LeBron James Basketball Camp ili kuwasaidia wachezaji wachanga kukuza ujuzi wao. Pia ameanzisha LeBron James Family Foundation ambayo inaangazia elimu na kusaidia vijana walio katika hatari na mazingira magumu. LeBron James ameleta mafanikio chanya na makubwa kwenye mchezo wa mpira wa kikapu ndani na nje ya uwanja. Mara nyingi analinganishwa na magwiji wengine wa wakati wote kama Michael Jordan, Kobe Bryant na Magic Johnson. Mashabiki na wachambuzi wengi wanabishana nani anashikilia taji la mchezaji bora zaidi wa wakati wote. Lakini hakuna ubishi kwamba LeBron James yupo kwenye mazungumzo ya mashabiki na wachambuzi magwiji wa mchezo wa kikapu. Kwa jina lake lingine hutambulika vyema kama The King, LeBron James. Anastahili taji lake na ni lazima apewe maua yake kwani anastahili yote. Huyu ndo LeBron James, a blessed child from Akron, Ohio, and he's a living legend. Na hii ndio story yake.